Kuna Mungu, si ndio? Kuna malaika, si ndio? Anaishi kwenye kitu kinaitwa umilele. Yeye kwake hakuna muda, si ndio? Hana mwanzo wake wala hana mwisho wake, kwana yeye aishi kwenye muda. Alafu kuna malaika wenyewe wana mwanzo wao lakini hawana mwisho wao. Alafu kuna mwanadamu, yeye akiwa duniani ana mwanzo afu ana mwisho. Kwa ukija duniani tunaishi kwenye muda, lakini mbinguni hakuna muda. Anamtokea Musa akiwa na miaka 80. Anamtokea Yusufu akiwa na miaka 17 kwenye nyumba ya baba yake. Anamtokea Daudi akiwa na miaka 17. Anamtembelea Bikira Maria akiwa na miaka 14, lakini wakati huo huo anamtembelea Elizabeth akiwa ni mzee. Kwana yeye afungwi na muda. Yeye hana majira. Anamwambia Ibrahim, toka kwenye nyumba ya baba yako uende kwenye mji nitakaokuonyesha, akiwa na miaka 75. Hafungwi na muda. Kwa wakati wewe unasema mimi nimezeeka, siwezi kufanya chochote kile, Mungu anaweza kukutembelea hapo hapo. Kusema nimepoteza ujana wangu, nimefanya 1 2 3, Mungu anaweza katokea hapo hapo. Haleluya. Nadhani sasa unaanza kunielewa. Tuna kitu tunakiita Kairos time. Alafu tuna kitu tunakiita chronological time. Na chronological time ni haya majira ambayo tunayo, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, ambapo Mungu havijui. Alafu tuna kitu tunakiita Kairos time. Hii tunaita ni majira ya kiungu. Ni nyakati ambazo Mungu anaendaga kumtembeleaga mtu. Sasa haya majira ya Mungu kwenda kumtembelea mtu yakikutana haya majira ya kawaida, ndio kinazaliwa kitu kinachoitwa muujiza. Anakuambia mwaka wa 2025 nilipata muujiza wa gari. Mwaka wa 2030 labda niliweza kununua kampuni. Hapo ni ile majira ya Mungu, kutembelewa na Mungu kumekutana na majira ya kawaida ambayo tunaishi. Haleluya.